China inajivunia kuwa na maeneo 47 yenye mandhari na milima ya kipekee inayotambuliwa na shirika la UNESCO, hii ikiwa ni idadi ya juu zaidi kwa nchi moja kote duniani. Maelezo zaidi ni katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Kwa mujibu wa utawala wa kitaifa wa misitu na nyasi nchini China, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limetambua maeneo 47 nchini China yenye milima na mandhari ya kuvutia ambayo yanatambuliwa kote duniani. Maeneo haya yanatumika kukuza na kuendeleza masomo ya sayansi na uhifadhi wa ikolojia. Hifadhi ya milima ya Changbai katika mkoa wa Jilin kaskazini mashariki mwa China ina ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 2700. Ina miundo ya ardhini yenye maumbo ya kushangaza na aina mbalimbali za miamba inayodhihirisha milipuko mikubwa ya volkeno kwa awamu nyingi miaka mingi iliyopita. Kwa mujibu wa mamlaka ya eneo hilo, Changbai ilivutia watalii milioni 2.75 mwaka wa 2023, hii ikiwa idadi ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa mwaka mmoja. Changbai ina wanyama wengi wa mwituni na aina mbalimbali ya mimea.
我们想把这些
Tunalenga kuhakikisha kwamba mimea yote ambayo iko hatarini kutoweka duniani inalindwa kupitia juhudi zetu.
健康。
Siku hizi kamati ya usimamizi ya Changbai inatumia mtandao wa ufuatiliaji wa data kufanya ukaguzi na vilevile kushika doria za mashambani kwa kuzingatia idadi ya wanyamapori na rasilimali za mimea pamoja na aina za mazingira ya kiikolojia.
Milima ya Changbai sio tu hifadhi muhimu ya kitaifa na ulimwengu. Kuna umuhimu mkubwa kulinda kila mmea huko Changbai pamoja na kuhifadhi bayoanuai yake kwa maendeleo endelevu ya mkoa wa Jilin na hali ya asili ya mikoa mingine.
UNESCO ilianza kutambua maeneo yenye milima ya kipekee na mandhari ya kuvutia mnamo mwaka wa 2015. Kufikia sasa, UNESCO ina maeneo 213 katika nchi 48.